Katika mambo ambayo yanayompelekea mwanadamu akiyafanya dua zake hazikubaliwi mbele ya Allah jalla fi'ula ni pale mwanadamu anapokwenda kula riziki ambayo ni ya haramu, na pale anapokwenda kunywa kinywaji ambacho ni cha haramu, na pale anapokwenda kulivaa vazi ambalo asili yake, sababu yake, pesa zake zinatokamana na chumo la haramu. Na haya ni mambo ambayo leo wanadamu tumekwenda kuyapuuza, tumeyaona si lolote si chochote. Leo mwanadamu hawezi kula isipokuwa lazima adanganye ili akapate riziki ambayo ataweza kula. Leo mwanadamu hawezi kunywa isipokuwa atafanya jambo ambalo ndiyo itakuwa sababu ya kupatikana kinywaji kile ambacho anachokunywa. Kadhalika mavazi ambayo anayoyavaa, sababu yake na chanzo chake ni pesa ambazo kwamba ni za haram, zinatokamana na chumo ambalo ni la haramu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa kile ambacho ni kizuri. Maana yake Allah jalla fi ula hakubali jambo ambalo kwamba ni la haramu, analolikubali ni lile jambo ambalo ni la halali. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalina faqal, na hakika ya Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kwa kile ambacho kwamba alichokiamrisha kwa mitume wake. Mwenyezi Mungu jalla fi ula akasema, ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu minat tayyibat, kuleni vile ambavyo kwamba vinatokamana na chumo la halali, kuleni kutokamana na ile riziki ambayo kwamba asili yake kutafutwa kwake na kuchumwa kwake iwe ni chumo la halali. Haya ni maneno Allah jalla fi ula anawaeleza na kuwapa amri mitume wake. Kisha Allah jalla fi ula akasema, wa'malu saliha, mitume wangu muyafanye matendo yaliyokuwa mema. Inni bima ta'maluna alim, hakika yangu mimi kwa yale mnayoyafanya ni mjuzi. Maana yake nafahamu na nina habari na kujua kwa kila kitu ambacho mnachokifanya kwenye dunia na ulimwengu. Hiyo Suratul Mu'minun aya nambari 51. Waqala, na akasema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine kuwaambia mitume wake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mulioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni kutokamana na vile vya halali ambavyo tumewaruzuku. Allah jalla fi ula anamuamrisha kila Muislamu, anamuamrisha kila mwanadamu, anamuamrisha kila mu'min ile riziki ambayo itaingia kwenye kinywa chake, ile riziki ambayo itaingia kwenye tumbo lake, ile riziki ambayo ataitumia kwenda kuiweka katika mwili wake, basi itokamane na chumo ambalo ni la halali. Hii ni Suratul Baqara aya 172. Thumma dhakara ar-rajula yutilu safara, Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuyasoma maneno ya Allah jalla fi ula, ambao ni mwito kwa manabii wa Allah na mitume wa Allah na viumbe vya Allah, akamtaja mtu ambaye safari yake ilikuwa ni ya mbali, safari yake ilikuwa ni ndefu, anaonekana ametoka kwenye safari ya masafa marefu. Ash'atha aghbara, mtu ambaye alikuwa amechoka tena amejaa vumbi katika mwili wake. Yamuddu yadaihi ila samai, mtu huyo ananyoosha mikono yake miwili katika mbingu ya Allah jalla fi ula. Ya Rab, akimuomba Mola wake mlezi na kumuita ewe Mola wangu mlezi. Maana yake mtu huyu anahitaji msaada mkubwa kwa Allah jalla fi ula. Wa mat'amuhu haramu, la kusikitisha, chakula chake mtu huyo anachokula ni cha haramu. Wa mashrabuhu haramun, na kinywaji chake anachokunywa ni cha haramu. Wa malbasuhu haramun, na mavazi anayoyavaa pia chumo lake asili yake ni haramu. Wa ghudhiya bil harami, na damu yake imezungukwa na haramu, jasho lake limezungukwa na haramu. Fa anna yustajabu lidhalik, ni kitu gani ambacho kitasababisha kujibiwa dua ya mtu kama huyo? Vipi atajibiwa dua yake na Allah jalla fi'ala? Ikhwata al-iman, angalia madhara, angalia matatizo ya kutokujali zile riziki ambazo tunazokula, vile vinywaji ambavyo tunavyokunywa, yale mavazi ambayo tunayoyavaa, vyote vinatokamana asili yake na chumo la haramu. Leo mtu wallahi hataki kuelewa wala hataki kujali, maadamu mbele kaekewa pesa, hataki kuliangalia, je, hili ambalo natakiwa kulifanya ahuwa halalu na am haram? Je, ni la halali au ni haram? Mtu anakwenda anachukua pesa zile kwa kufanya kazi ambayo kwamba ni ya haramu, kwa kufanya jambo ambalo ni la haramu. Matatizo yake, matokeo yake, mtu huyu hata akikaa akawa na shida ya aina gani, akiinua mikono yake mbele ya Allah jalla fi ula, dua yake haiwezi kukubaliwa na Allah jalla fi ula. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1015. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2744. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na alisema siku moja Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, kumwambia Ka'b, ya Ka'bu ibn Ujrata, ewe Ka'b mtoto wa Ujra, innahu la yarbu lahmun nabata min suhtin, hakika hakuna nyama ambayo itakuwa asli yake kukua kwake inatokamana na riziki ya haramu. Asli ya kwake kukua inatokamana na mlo ambao ni wa haramu au chakula cha haramu. Illa wakanati naru aula bihi, isipokuwa nyama hiyo ambayo imekuwa na chakula cha haramu, imekuwa na kinywaji cha haramu, ni bora nyama hiyo kwenda kusafishwa na moto wa Jahannam. Kwamba moto unakuwa ni bora kukumbana na nyama kama hiyo ambayo asli yake ni haramu. Nini maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Maana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake, yule ambaye atakuwa kula kwake, kunywa kwake, kuvaa kwake, kuishi kwake, asli yake riziki yake inatokamana na riziki ya haramu, basi ajue ya kwamba kwanza dua yake haikubaliki mbele ya Allah, lakini pili, mwili wake ambao chanzo chake kukua kwake, virutubisho vyake vinatokamana na mlo na chakula cha haramu, basi ni bora mwili huo kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Hadithi hii ni sahihi.
Kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 614. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1729. Wapenzi katika imani, hili ni jambo la kwanza ambalo linalosababisha mimi na wewe lau twainua mikono yetu mbele ya Allah tunamuomba dua ya matatizo mbalimbali na shida mbalimbali, ikawa hatujibiwi dua zetu, basi angalia riziki yako unayokula, asli na chanzo inatokamana na nini?